Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Yusuf Majid Nassor, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Viwango Zanzibar. Na Taasisi ya Viwango Zanzibar ilianzishwa mwaka 2011 kwa sheria namba 1 ya viwango na kuanza kazi mwaka 2012. Kwa hiyo hadi leo taasisi ina kama miaka 12 katika miaka 10 katika operation yake. Lakini kwa kipindi hicho tumekuwa na mafanikio makubwa, lakini pia changamoto zipo. Leo hii nataka niwapitishe kidogo katika mafanikio, lakini pia na changamoto ambazo zipo. Taasisi kwa miaka hii 10 imekuwa na mafanikio makubwa, na tunataka kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa awamu zote zilizopita, lakini kwa kipekee pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kuendelea kutuunga mkono na kutusapoti katika nyanja mbalimbali za kuboresha taasisi yetu. Moja ya mafanikio makubwa ni katika hili jengo ambalo tumekabidhiwa na serikali. Ni jengo ambalo tumekabidhiwa kwa kugharamiwa kwa 100% na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na takribani katika jengo hili tuna ofisi za wafanyakazi, lakini pia na wataalamu mbalimbali, lakini pia tuna maabara zetu zote ambazo zipo hapa ndani ya jengo hili. Taasisi ilipoanza ilikuwa na maabara kama 2 au 3, lakini hadi hii leo tunaenda kuboresha taasisi kwa kuwa na maabara karibu 8, na tuko katika mpango kazi wa kuanzisha maabara nyingine 4. Na ili pia mafanikio haya yanatokana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Mheshimiwa Rais. Tunaenda kuanzisha maabara ya civil lab wanaita, ambao sasa tutaweza kupima vitu vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya ujenzi. Maana yake unaongelea tiles, unaongelea cement, unaongelea nondo, tutaweza kuvipima hapa nchini. Mwanzo vifaa hivi vilikuwa vinapimwa nje ya nchi, lakini pia tunaenda kuweka maabara ya packaging au vifungashio. Kwa hiyo nayo tunaenda kuifunga hapa ndani ya mwaka huu wa fedha, tutakuwa na maabara hiyo. Lakini pia tunaenda kwenda maabara ya microbiology au vimelea, mambo ya vyakula na nini, tutaweza kupima hapa pia. Lakini pia tunaenda kufunga maabara ya nyingine ambayo itaenda kuongeza kuwa na maabara katika zile tatu, tukaongeza maabara nyingine ni maabara ya vifungashio ambayo nilikuwa nimesema mwanzo, lakini nyingine ambayo ni ya civil lab, lakini nyingine ambayo tunaenda kuiongeza ni ya microbiology, lakini nyingine ni ya kemikali ya mambo ya mafuta, hasa shehena za mafuta ambazo zinaingia nchini. Kwa hiyo nini maana ya hizi maabara? Maana yake tunaenda kuongeza uwezo wa taasisi wa kuweza kukagua vitu vyote ambavyo vinaingia nchini. Mwanzo taasisi ilipoanza ilikuwa karibu 90% au 95% ya vitu vilikuwa vinakaguliwa nje ya nchi. Lakini sasa hivi utakuta almost 50% hadi 60 sasa hivi hadi 70 ya vifaa ambavyo vinaingia nchini tuna uwezo sasa kwenda kuvikagua. Hii ni pongezi kubwa na ni hatua kubwa katika kuboreshaji wa taasisi. Lakini mafanikio mengine makubwa ni katika rasilimali watu. Tumeweza pia kupata wakufunzi, wataalamu, lakini na wafanyakazi katika tasnia mbalimbali. Kwa hiyo rasilimali watu nayo imeongezeka na wataalamu wameongezeka. Kwa hali mafanikio makubwa katika kuboresha taasisi na kuboresha uwezo wa taasisi. Lakini mafanikio mengine pia ni katika kuwapatia taaluma hawa wataalamu wetu. Tuna MOU au makubaliano ya kushirikiana na taasisi mwenza ambayo iko upande wa pili wa Jamhuri ya TBS. Kwa hiyo wataalamu wengi wetu tunabadilishana mafunzo, tunabadilishana utaalamu. Kwa hiyo tumeweza kutrain wataalamu wengi kwa kupitia maboresho haya na MOU hii. Kwa hiyo tumeweza kujijengea uwezo wa kitaasisi, kuweza kuhakikisha kuwa vifaa vyote ambavyo vinaingia nchini, lakini pia kwenda kusimamia viwango va hapa nchini na kuhakikisha bidhaa zote zinazoingia zinakidhi viwango. Lakini kama nilivyosema pia katika mafanikio hatuwezi kukosa changamoto. Na changamoto kubwa ambayo tunayo, bado tuna uingiaji wa bidhaa ambazo bado ziko chini ya viwango. Mandate ya taasisi ni kuwa na ukaguzi katika all entry points ambazo zimekuwa gazetted, maanake ni bandari au airport.
Lakini kuna bandari hizi tunasema bandari bubu. Kwa hiyo bado kuna vifaa au bidhaa ambazo zinaingia katika hizi bandari bubu na zinapenya kuingia hadi sokoni. Kwa hiyo tuna changamoto pia ya bidhaa ambazo zinaingia sokoni ambazo ziko chini ya viwango, lakini taasisi imejizatiti kuhakikisha hata bidhaa ambazo zinaingia katika masoko tuna timu zetu ambazo zinatembea kwenda kukagua bidhaa hizi, na tukibaini kuwa ziko chini ya viwango, utaratibu wa kuziondoa unafuatwa na kuziondoa. Nia na madhumuni ni ya kuhakikisha tunamlinda mtumiaji wa mwisho. Lakini pia tuna changamoto pia baadhi ya wafanyabiashara naweza kusema au baadhi ya waingizaji wa bidhaa bado hawajataka kufuata utaratibu ambao ni rasmi wa kukagua bidhaa zao kuingiza katika bandari ambazo zimewekwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao kidogo nao wana matatizo haya ya kufuata taratibu. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu na kushirikiana nao, lakini pia bado tunaendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha bidhaa zote zinazoingia nchini zinapita na kukaguliwa. Changamoto nyingine kubwa ambayo tunayo, bado tuna changamoto pia ya utanuaji wa maabara hizi. Kama nilivyosema tulikuwa na maabara tatu, sasa hivi tunaenda kuongeza maabara nyingine nne. Lakini bado taasisi inahitaji kukagua bidhaa nyingi, kwa hiyo tuko katika mpango mkakati wa kwenda kuboresha maabara nyingine kwa mwaka wa fedha unaokuja ili tuweze kufikia uwezo wa kukagua bidhaa zote nchini kwa 100%. Kwa hiyo hii ni mpango mkakati wa miaka mitatu unaokuja kuiwezesha taasisi kuweza kukagua 90% ya bidhaa zote zinazoingia nchini. Kwa hiyo kwa hili sio kwa bidhaa ambazo nyingine ambazo hatuna uwezo wa kukagua, hatukagui, lakini tuna mifumo ambayo inatuwezesha pia kukagua bidhaa hizo nje ya nchi ambazo hatuna uwezo nazo. Tuna mawakala ambao wanakagua bidhaa hizi nje ya nchi kwa niaba ya ZBS, na ni wasii tu wafanyabiashara waingizaji kuwa wahakikishe kuwa wanawatumia hawa waingizaji kuweza kukagua bidhaa zao, kwa sababu bidhaa yote ambayo itaingia nchini ambayo haijakaguliwa kwa mfumo wa PVoC tunasema tutaikamata, na hatutaki kufikia sehemu ambazo tunaizuia biashara. Taasisi haiko kwa nia au lengo la kuzuia biashara hapa nchini, lakini iko katika nia ya kushirikiana na wafanyabiashara na waingizaji, nia na madhumuni pia ya kushirikiana na viwanda, manake mandate yetu pia inatupa uwezo wa pia kukagua bidhaa ambazo ziko viwandani na kuzipa alama ya ubora. Kwa hiyo sisi ni kama facilitator katika biashara. Kwa hiyo hatutaki kufikia wakati wa kuonekana kama ni askari au polisi ambao tunazuia biashara. Kwa ni wasii wafanyabiashara, waingizaji, tuendelee kushirikiana na taasisi hii. Taasisi ina mpango mkakati wa kwenda kuboreshwa, lakini pia kushirikiana na wadau mbalimbali. La mwisho nipende kuwashukuru tu wadau wote ambao wanashirikiana na taasisi, lakini pia ni shukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kuiunga mkono taasisi hii. Taasisi hii ni changa bado, kama nilivyosema, ina miaka 10, lakini imekuwa kubwa, na kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja taasisi hii inaweza kuwa ni moja ya taasisi kubwa hapa Zanzibar kwa uwezo wa kukagua maana kimaabara, lakini katika pia uwezo wa wataalamu hapa nchini. Na wataalamu wetu wote na wafanyakazi wetu 100% ni Wazanzibari ambao wamekuwa trained na wanafanya kazi hapa. Kwa hiyo tunajivunia hilo, na hili pia linaenda kushukuriwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuweza kuwawezesha wataalamu hawa. Kwa hiyo kwa haya machache, assalamu alaikum, mbarikiwe sana.
Assalamu alaikum. Naitwa Nasra Suleiman Abdallah, ni mkurugenzi wa idara ya huduma za taasisi wa ZBS, Taasisi ya Viwango Zanzibar. Kiutendaji, mtendaji mkuu wa taasisi ni mkurugenzi mkuu, ambaye mkurugenzi mkuu anawasimamia wakurugenzi wanne. ZBS muundo wake ina idara nne, ambapo idara mbili zinafanya kazi za msingi wa taasisi, yani core function, ambayo ni idara ya uandaaji wa viwango pamoja na idara ya usimamizi ubora. Baada ya idara ya usimamizi wa ubora kuna idara ya huduma za taasisi ambapo mimi ndio mkurugenzi wake. Idara ya huduma za taasisi inasimamia kazi za uendeshaji pamoja na kazi za kiutawala na mipango.
Pia bila kusahau tuko na ofisi yetu Pemba, ambapo kuna ofisi ya uratibu Pemba inayosimamiwa na mkurugenzi dhamana katika masuala yote Pemba. Baada ya idara nne, pia kuna vitengo sita ambavyo vina ripoti moja kwa moja kwa mkurugenzi mkuu, ambavyo ni kitengo cha TEHAMA, kitengo cha sheria, kitengo cha manunuzi na uondoaji wa mali za umma, kitengo cha uhusiano wa umma, kitengo cha uhasibu pamoja na kitengo cha ukaguzi wa ndani. Sasa hivi naomba nielezee kidogo kuhusiana na hii idara ya huduma za taasisi. Idara za huduma za taasisi kwa upande wa ZBS inashughulika na masuala ya kiutumishi, uendeshaji na mipango yote ya taasisi. Tunapokuja katika masuala ya kiutumishi, tunazungumzia maslahi ya wafanyakazi, uendeshaji pamoja na nidhamu kwa wafanyakazi. Na tunapokuja katika upande wa mipango, tunazungumzia masuala ya miradi, utafiti, pamoja na sera, pamoja na bajeti za taasisi. Katika mafanikio tuliyopata ndani ya mwaka huu hapa wa fedha ama mwaka huu wa kalenda, ZBS tunajivunia kuwa na jengo zuri na la kisasa ambapo wafanyakazi wake wote wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Kwa kweli hili ni jambo la kujivunia sana. Wafanyakazi wengi katika taasisi nyingine wanafanya kazi katika mazingira ambayo hayaridhishi kwa kweli. Kwa upande wa vitendea kazi, ZBS inajitahidi wafanyakazi wake wako na vitendea kazi vya kutosha. Pia licha kwamba haitoshi, ZBS tunahakikisha kwamba tunamwezesha mfanyakazi kufanya kazi katika mazingira mazuri na ambayo anaelewa. Tunahakikisha ya kwamba kila mwaka kila mfanyakazi katika taasisi ya viwango anapata mafunzo ya muda mfupi, na pia tunahakikisha tuko na mpango wa mafunzo ambao tunahakikisha kila mwaka wafanyakazi wawili wananufaika kupitia sponsorship ya ZBS. Na itakapotokezea mfanyakazi akitaka kusoma kwa ufadhili wake mwenyewe, uongozi wa ZBS hauna pingamizi ya hilo, kuna utaratibu unafanyika na tunahakikisha kwamba wafanyakazi wanapata fursa hiyo. ZBS tuna wafanyakazi ambao wana sifa na vigezo. Kwa upande wa utendaji kazi, tunafanya kazi katika mazingira ya uwazi. Ninapozungumza wafanyakazi wa ZBS ama idara ya huduma za taasisi inafanya kazi katika mazingira ya uwazi, na maanisha ya kwamba kila kazi zetu tunazozifanya tuko na procedure pamoja na miongozo ambayo inaongoza. Hichi ukikifanya taratibu zake ziko kama zinaelezea. Aidha, ukiachia mbali katika masuala ya uwazi, ZBS tunaenda sambamba na agizo la serikali la kuanza kutumia mfumo wa e-office, yani ofisi mtandao. Mawasiliano yote baina ya ZBS ndani na nje au ndani na ndani ZBS tunatumia mfumo wa e-office ambapo mawasiliano yote yanafanyika kwa e-office. ZBS tayari ipo katika hatua ya kuingia na mashirikiano ya sekta binafsi na sekta za umma katika mradi wa Microbiology Lab pamoja na Automotive Lab na Metrology Lab. Tayari ipo katika hatua za mwisho ambapo tunatafuta sekta binafsi kuja kushirikiana na ZBS kuendeleza katika kufanikisha hilo. Kiacha mbali mafanikio hayo ambayo tuko nayo, changamoto kubwa ambayo ZBS inatukabili ni upande wa idadi ya wafanyakazi. Kwa kweli scope ya ZBS katika kufanya kazi zake ni kubwa mno. Na ili tuende katika mawanda makubwa inabidi tuwe na wafanyakazi wa kutosha. Kwa sasa wafanyakazi wa ZBS hawatoshelezi na kazi tunazozifanya. Aidha, katika kulihakikisha hilo linafanywa kazi, tayari tumeshaandaa mpango wa rasilimali watu ambapo umewasilishwa Afisi Kuu ya Utumishi Na tunategemea inshallah mwaka wa fedha ujao tutapata wafanyakazi wa kutosha. Jengine, kutokana na nature za kazi zetu ZBS, usafiri ama vyombo vya usafiri kidogo ni changamoto, lakini tayari tumeshaiandaa budget kwa ajili ya kuongeza usafiri kwa ajili ya kuliwakilisha hilo vyema. Aidha, ZBS tunahakikisha wateja wote ama stakeholders wote wanapata huduma zao kwa wakati kama ilivyo. Inamaanisha ya kwamba tupo na mkataba wa huduma ambapo inaonesha mteja ndani ya masaa mangapi, ndani ya siku ngapi, ndani ya dakika ngapi anahitaji awe ameshahudumiwa. Na huu mkataba huduma unapatikana katika website yetu ya ZBS ambayo ni www.zbs.go.tz. Tunashukuru sana, karibu sana ZBS, karibu tukuhudumie. Viwango, ubora, maisha.
Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Hafsa Ali Slim, ni mkurugenzi uandaaji wa viwango katika Taasisi ya Viwango Zanzibar. Katika idara ya uandaaji viwango tuna majukumu makuu ya kuandaa viwango vya bidhaa zote ambazo aidha zinaingia nchini au zinazalishwa nchini, na pamoja na bidhaa na pamoja na huduma ambazo zinatolewa katika maeneo yoyote yale yaliyokuwepo Zanzibar. Na katika idara hii kuna sehemu kuu tatu, ambazo sehemu ya kwanza ni ya uandaaji wa viwango vya bidhaa za viwandani. Hii inahusisha viwango vya bidhaa za chakula, kemikali pamoja na masuala ya mazingira. Na kuna sehemu ya pili ambayo inaandaa viwango vya uhandisi, masuala ya uhandisi, ambayo kwenye maeneo haya tuna masuala ya uhandisi wa uhandisi mitambo, uhandisi majenzi pamoja na uhandisi umeme. Na pia tuna sehemu nyingine ambayo inahusika na uandaaji, inahusika na masuala ya mashirikiano na uhariri wa viwango, kwa vile process nzima za uandaaji wa viwango zinakuwa zinahusisha na mashirika mengine tofauti ya aidha katika kitaifa, kikanda au pia kimataifa. Kwa hiyo tunayo sehemu ambayo inahusika na kucoordinate hizi kazi zote za uandaaji viwango aidha kwa ndani au kwa nje ya taasisi. Na katika idara hii ya uandaaji viwango kuna mafanikio ambayo tumeyafikia tangu kuanza kazi zake. Na kwa vile kazi kuu ya idara hii ni kuandaa viwango, kwa hiyo hadi sasa tumeshaandaa viwango takriban 461 vya bidhaa pamoja na huduma, ambapo viwango hivi ndivyo vinavyotumika kwa hapa Zanzibar. Tumevipata kwa kufuata taratibu ambazo zilizokuwepo za uandaaji wa viwango. Vipo ambavyo tumeviandaa sisi wenyewe hapa Zanzibar kama ZBS, na kuna viwango vingine ambavyo tumeviadopt kutoka katika mashirika mengine ya uandaaji viwango kama vile mashirika ya kikanda ya East Africa au kanda ya Afrika, na pia wengine katika kimataifa, kwa mfano kutoka shirika la viwango la uandaaji wa viwango vya kimataifa ambayo linaitwa ISO. Katika viwango hivi ambavyo tumeviandaa 461 tunavyo katika field tofauti. Tuna viwango ambavyo vinatoka katika field ya masuala ya chakula na kilimo. Katika hii tunakuwa tuna kamati za kitaalamu mbalimbali ambazo zinahusika katika uandaaji huu wa viwango, kama vile kwa mfano tuna kamati ambayo inahusika na masuala ya uandaaji wa viwango vya viungo, kama mfano hizi spice, na kuna mfano masuala ya mafuta ya kula, kuna viwango vinahusika na masuala ya matunda na mboga mboga. Kuna kamati ambazo zinahusika na uandaaji wa masuala ya matunda na mboga mboga. Kuna masuala ambayo ya nyama, samaki pamoja na kuku pamoja na bidhaa zake, ambao pia tunayo kamati hiyo imehusika katika uandaaji wa vile viwango ambavyo tumevisema 461. Pia halikadhalika kuna viwango ambavyo ni vya maziwa na bidhaa zake.
Kuna masuala ya vinywaji, kwa mfano labda maji, soda na vinywaji vingine ambavyo aidha ni carbonated au non-carbonated, vyote vina kamati yake ambayo vinahusika na uandaaji wa viwango hivyo. Pia tuna viwango ambavyo tumeviandaa kwenye kamati ya vyakula vya wanyama. Kuna vyakula vya wanyama ambavyo tulivyokuwa navyo, tumeandaa viwango vyake kwa mujibu wa mahitaji ambayo yaliyokuwepo. Pia tuna masuala ya traditional medicines, nazo pia tuna viwango vyake ambavyo vimeandaliwa kwa upande wa chakula. Na pia tuna viwango ambavyo viko katika upande wa kemikali. Kwa mfano kama tuna hizi bidhaa zenyewe hasa za kemikali, kwa mfano labda masuala ya toothpaste, miswaki na dawa zake za miswaki, hizi zote pia tunazo. Na katika masuala ya kemikali pia kuna masuala ya mafuta na gesi, masuala ya mbolea pamoja na viuatilifu ambavyo vinatumika katika masuala ya kilimo. Pia tuna vifaa vya kuandikia, kuna rangi zinazotumika pamoja na chemical ambazo zile zinatumika aidha viwandani au katika maabara. Na pia katika masuala ya kemikali tuna kamati ambayo inahusika na uandaaji wa viwango vinavyohusika na masuala ya nguo na ngozi, kwa mfano vile kanga, vitenge au vikoi, vyote hivyo vipo katika viwango ambavyo tumeviandaa. Na si kwenye chakula tuna kemikali, bali pia kwenye masuala ya mazingira pia tunaandaa viwango ambavyo vinahusika na masuala ya mazingira. Kwa mfano ubora wa maji, tuna kamati inahusika na masuala ya ubora wa maji, tuna kamati inahusika na ubora wa udongo pamoja na hewa, na pia tuna masuala ambayo yanahusika na masuala ya environmental and risk management kwenye masuala ya mazingira. Na hata pia kwenye masuala ya umeme pia tuna viwango vyake, ujenzi ambayo hii inahusika kwenye masuala ya uhandisi pia pamoja na uhandisi mitambo. Na si hivyo tu kwenye bidhaa, basi pia kwenye masuala ya huduma. Kwenye huduma tuna huduma za utalii pamoja na huduma kwa ujumla wake. Tuna viwango ambavyo tunafanya kazi, kwa mfano masuala ya usafiri na masuala ya huduma ambao wanapewa watu, kwa mfano labda kwenye masaluni. Kwa hiyo tuna kiwango ambacho tunahusika na uandaaji wa viwango hivi. Mbali na hilo, tuna mafanikio mengine ambayo tumeyapata kama idara ya uandaaji wa viwango. Kama nilivyosema mwanzo, kwenye uandaaji wa viwango tunakuwa tuna mashirikiano na taasisi nyingine, kwa sababu kuandaa kiwango maana yake kunahitaji kufanya research ya ile bidhaa na kuangalia uwezekano wa kuweza ile bidhaa ambayo tunaiandalia viwango kuweza kukidhi yale mahitaji ambayo yamewekwa. Sasa kuna mashirika mengine ambayo yanafanya haya mambo. Kwa hiyo tunapotaka kuandaa kiwango hatusemi moja kwa moja sasa tuanze kuandaa sisi kama sisi tu, wakati pengine kuna viwango hivi vishaandaliwa kutoka na mashirika mengine. Kwa hiyo lakini utaratibu wake ni kwamba tunatakiwa tuwe tumejiunga kwenye mashirika hayo mengine kwa kushirikiana na taasisi nyingine ambazo zinahusika na uandaaji wa viwango. Tumeweza kujiunga katika masuala ya shirika kama shirika la uandaaji wa viwango vya umeme ambalo linaitwa IEC, ni International Electrotechnical Commission, ambayo inahusika na uandaaji wa viwango vya umeme. Na pia tunashirikiana na shirika la viwango la uandaaji wa viwango la Afrika ambalo linaitwa ARSO. Pia katika masuala ya shirika la viwango la kimataifa la ISO, pamoja na tunashirikishwa kwa karibu zaidi katika uandaaji wa viwango vya kanda ya SADC ambayo tunakuwa tunashiriki. Na katika kufanya hivi, kwa mfano labda katika ile shirika la viwango la Afrika tumeweza kushiriki katika activity mbalimbali ambazo wanazifanya ili kuhamasisha watu kuelewa masuala ya viwango. Kuna masuala ya insha ambayo yanakuwa yanafanywa kila mwaka kupitia shirika la viwango la ARSO. Kwa sisi kama ZBS tangu mwaka 2016 tumekuwa tunashiriki kwenye masuala ya insha, tunatembelea vyuo mbalimbali kwa sababu ya masuala ya hii insha inahusisha wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo tunatembelea vyuo tofauti na mwitikio unaongezeka kila mwaka tangu 2016 tulipoanza mpaka hivi sasa, basi wanafunzi wanaongezeka katika kushajihisha na hatimaye wanaweza kuielewa taasisi na pia wao wenyewe kujiongeza katika masuala ambayo yanaendelea katika nchi. Na mafanikio mengine ambayo tumeyapata kwa kuna Mwanzo ilikuwa tulipokuwa tunaanza kufanya hizi kazi za uandaji wa viwango, ilikuwa kuna bidhaa nyingi za wajasiriamali ambazo zinaibuka, tukiangalia ni tunakuwa hatuna zile viwango ambavyo wanahitaji. Kwa mfano labda achari, kwa kuna achari ambazo zinaandaliwa na wajasiriamali wetu wa hapa hapa Zanzibar, lakini kulikuwa hakuna viwango vyake. Kwa hiyo tumefanikiwa kuandaa viwango vya achari kwenye kwa vingine tumeviasili, tunasema tumeadopt kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa mpaka sasa yani tunavyo viwango vinahusika na masuala ya achari pamoja na bidhaa nyingine ambazo zinazalishwa na wajasiriamali. Katika masuala haya tunayofanya kazi za kawaida za uandaaji wa viwango, tuna changamoto tofauti ambazo tunakutana nazo. Miongoni mwa changamoto ambazo tunakutana nazo ni upatikanaji wa data, kwa sababu kwenye uandaaji wa viwango tunachokitegemea zaidi ni zile data ambazo zitakuwa zinajumuishwa katika hivi viwango, ambazo data hizi zinatakiwa ni zina base kwenye masuala ya ushahidi wa kisayansi. Kwa hiyo upatikanaji wa data hizi tunakuwa tuna changamoto katika kuzipata katika uandaaji wa viwango. Kwa mfano labda tunaandaa viwango aidha kwa mfano labda za bidhaa za mwani. Kwa hiyo bidhaa hizi inabidi sasa tuwe tuna sehemu ambayo tunapata data, au kuna watu ambazo data hizi wanazo, au sisi wenyewe, yani inabidi tuchukue effort kubwa kwa ajili, na sio effort tu bali hata muda mrefu katika kuzitafuta data hizi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto, lakini tunakabiliana nayo katika kuitatua changamoto hii kwa aidha kushirikiana labda na mashirika mengine au kuangalia uwezekano wa kuchukua sample na kupeleka maabara kwa ajili ya kupata zile data za uhakika ambazo zitatumika katika viwango. Na kuna changamoto ambayo tunayopata, tunatakiwa katika uandaaji wa viwango tuwe tuna ushirika mkubwa wa kushiriki katika taasisi nyingine zinazohusika uandaaji wa viwango aidha kikanda au kimataifa. Kwa hiyo huwa tunahitaji gharama kubwa katika kushiriki katika haya mashirika mengine ya uandaaji wa viwango ambayo yanakuwa aidha yanafanyika ndani ya kanda au yanafanyika katika kimataifa katika nchi nyingine ambazo zinawekwa kwa ajili ya kufanya masuala ya uandaaji wa viwango. Na si hilo tu, bali pia kwa upande wa wajasiriamali wetu wa Zanzibar, wajasiriamali wetu wa Zanzibar wanapoandaa bidhaa zao wanatakiwa wawe wanafanya utafiti na wanajua labda ile bidhaa zao wakizifanya ziwe hazina madhara kwa wale wanaotumia. Kwa wao wenyewe kama mjasiriamali ambaye anaandaa, anatakiwa awe na data zake tayari anazo, ambazo hizo zitakuwa zinamsaidia yeye katika uzalishaji wake wa kila siku. Lakini ukiangalia katika wazalishaji wengi au wajasiriamali wengi wa Zanzibar, hichi kitu wanakuwa hawana, yani hawana ile consistency ya uzalishaji wa ile bidhaa yao. Kwa mfano labda leo mtu katia amount labda ya chemical fulani katika bidhaa yake, leo ametia labda kijiko kimoja, siku nyingine anatia kijiko viwili au vitatu, nategemea na vile ambavyo yeye mwenyewe anahisi sawa. Lakini hii haitakiwi, kwa sababu wewe unatakiwa uwe na range yako kwamba mimi natakiwa bidhaa yangu nikitaka kuweka labda caustic soda niwe na amount hii hapa ambayo hiyo iwe constant kwa ile bidhaa yako. Kwa hiyo wajasiriamali wanakuwa hawana ule mwendelezo au hawana hizo data ambazo zitakuwa zinawafanya wazalishaji vizuri. Hii kwa sababu pale sisi tunapoandaa viwango, ikiwa mjasiriamali yuko very professional na ana data zake, maanake hata sisi zitakuwa zinatusaidia katika kule kuandaa viwango vya ile bidhaa yake, kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa ameandaa ile kwa professional. Na changamoto kubwa tunayoipata kwa wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali, wanatakiwa kila mfanyabiashara mjasiriamali kabla ya kufanya uzalishaji anatakiwa awe nacho kiwango ambacho kinahusika na ule uzalishaji wake. Ikiwa anafanya uzalishaji wa achari, anatakiwa kabla ya kufanya uzalishaji wa achari awe anajua mimi achari ninayoiandaa hii, basi kiwango kiwe hichi hapa ambacho ninachofuata viwango na paramita zake ambazo zimewekwa mule ndani. Lakini wajasiriamali wafanyabiashara wengi, mtu anafanya uzalishaji Akisha kuzalisha sasa, baadaye akija kukutana na changamoto ya kwamba bidhaa yake haikufikia kiwango, ndio hapo anapokuja kuona hasara. Lakini sasa unatakiwa kabla ya kufanya uzalishaji uwe na kiwango, ufate mwongozo na vigezo ambavyo vipo katika kile kiwango. Na kwa upande wa Zanzibar tuna wajasiriamali wengi ambao wanazalisha vitu vingi na bidhaa tofauti. Kuna muibuko wa bidhaa tofauti kwa sasa, lakini sasa hakuna ile mwendelezo wa ile bidhaa. Kwa mfano tumesema katika uandaaji wa viwango kuna cost tunayoitumia katika uandaaji wa viwango, lakini sasa leo utaona mtu amekuja na demand yake, anahitaji kiwango fulani aandaliwe, anaandaliwa, alafu sasa yeye haendelezi ile biashara yake akaendeleza kuifanya. Kwa hiyo inaonyesha kwamba nyinyi mmetumia effort kubwa, mmetumia cost kubwa, mmetumia time kubwa kwenye kuandaa kiwango, lakini at the end wale watumiaji wanakatisha uzalishaji na hawaendelei uzalishaji wao, unakuwa kama tumepoteza kwa kiasi kikubwa. Na katika idara hii tunatarajia kwa sasa kujikita zaidi kwenye masuala ya uandaaji wa viwango hivi vya bidhaa za uchumi wa bluu, kwa mfano labda kwenye masuala ya mwani. Kwa hiyo kwa sasa tumeshaanza, tumekusanya sample kutoka sehemu tofauti za Unguja na Pemba na tumezipeleka maabara kwa ajili ya kupimwa, kupata majibu na kuendelea na mchakato mzima wa uandaaji wa viwango hivi. Kwa hiyo tunatarajia hapo mbeleni, sio muda mrefu, tutakuwa tuna viwango vya masuala ya mwani mkavu, masuala ya mwani wa unga, pamoja na jinsi gani ya kufanya uzalishaji wa huu mwani unapokuwa katika yale maeneo ambayo wanafanyia kazi kama vile baharini. Na sio kwenye masuala ya mwani peke yake, hata bidhaa za mwani kama tunavyoona sasa hivi wajasiriamali wengi wanajikita kwenye kuandaa bidhaa ambazo zinahusika na zinajumuisha masuala ya mwani, kama vile labda kuna bidhaa za chili sauce au sabuni, kuna masuala ya lotion, kuna masuala ya achari. Hizi zote tunaziandalia viwango kwa ajili ya kuwa na viwango vyake. Na pia kikubwa zaidi tupo katika mchakato wa kuandaa kiwango cha majongoo ya pwani. Kwa hiyo tunatarajia baada ya kumaliza hatua zake tutakitangaza ili kwa wazalishaji wote wa majongoo ya pwani waweze kukijua kiwango hichi na kukifuata ili kuwapa urahisi wa wao kuweza kuuza bidhaa zao zikiwa na uhakika wa viwango husika na bidhaa zilizokuwa zina ubora. Kwa kupata maelezo zaidi, tunaomba utembelee website yetu ya ZBS www.zbs.go.tz. Kwenye kipengele cha standardization, hapo utakuta vile viwango vyote ambavyo tumeviandaa na vile vingine ambavyo vipo katika hatua, pamoja na kamati ambazo zipo katika uandaaji wa viwango. Na pia tunatoa viwango kwa ajili ya maoni kwa umma, kwa ajili ya kuweka uwazi. Kwa hiyo ukiingia katika website utakuta viwango ambavyo kwa sasa vinahitaji maoni kutoka kwa umma. Tunapenda kupokea maoni yako ili tupate kuboresha zaidi hivi viwango vyetu vya Zanzibar. Asanteni.
Kwa jina naitwa Msimu Mwinyi Ramadhan, ni mkurugenzi idara ya usimamizi ubora katika Taasisi ya Viwango Zanzibar. Idara ya usimamizi ubora ni idara mama katika Taasisi ya Viwango Zanzibar ambayo ina majukumu makubwa ya kusimamia ukaguzi wa bidhaa zote zinazoingizwa nchini, lakini pia kufanya upimaji wa bidhaa hizo katika maabara na kutoa alama ya ubora, kuthibitisha bidhaa hizo kwa kutumia viwango husika ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa utaratibu na sheria zetu ambazo zimeidhinishwa. Idara ya usimamizi ubora imegawika katika sehemu kuu tatu kama nilivyoeleza, kulingana na majukumu yake yalivyo. Kuna sehemu kuu ya ukaguzi na udhibiti ubora, ambayo sehemu kuu hii inafanya kazi za ukaguzi kwa bidhaa zote zinazoingizwa nchini. Na sehemu nyingine kuna sehemu ya maabara ambayo inafanya upimaji wa bidhaa zinazoingizwa nchini, lakini pia zile zinazozalishwa kwa ajili ya kufuata ubora, kuthibitisha ubora wake. Kuna sehemu nyingine ambayo ni sehemu ya Udhibiti wa ithibati ya kupata ithibati ya ubora, certification, maana kupewa ithibati ya bidhaa husika kama imekidhi viwango kwa ajili ya kupewa mark au kuthibitishwa kwa tested product ya bidhaa hiyo kuweza kutumia kwa kukidhi viwango husika. Kuna mafanikio mengi ambayo tumeyapata kupitia idara hii. Kuna mafanikio ambayo tumeyapata kupitia sehemu ya ukaguzi. Hapo awali tulikuwa tunafanya ukaguzi katika mazingira magumu, lakini sasa hivi ukaguzi wetu unaenda katika mazingira mazuri ambayo yanasababisha mpaka bidhaa zote zinazoingia nchini zinafuata utaratibu wa kufanya ukaguzi. Utaratibu ambao unafuata kwa sasa ni ule utaratibu wa PVOC, ambao bidhaa hizo zinazoingizwa nchini zinatakiwa kukaguliwa kwa kupimia mifumo miwili, mfumo wa PVOC, lakini ambapo bidhaa hizo zinapimwa nje ya nchi kabla hazijaingizwa nchini, lakini kuna mfumo mwingine ambao unatumika kwa kupimia bidhaa zinapoingia nchini ambao tunaita direct inspection, destination inspection. Bidhaa hiyo inapimwa wakati bidhaa tayari imeshafika ndani ya nchi. Mifumo hii miwili kwa vile inatumika kikamilifu kwa sasa, bidhaa zote zinazoingizwa nchini zinafuata utaratibu kwa kupitia mifumo hii. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa kwa upande wa ZBS. Hii inatumaanisha kwamba bidhaa zinazoingizwa nchini zinatuelekeza kwamba bidhaa hizi ziko na ubora kwa vile tayari zimemeet zile requirement na utaratibu ambao uliowekwa. Kwa mfano bidhaa hizo, ikitokea bidhaa ambazo hazijapita kupitia utaratibu huu, bidhaa hiyo itafuata utaratibu wa kuweza kuchukuliwa hatua zinazostahiki. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo pia inajitokeza kwa upande wa ukaguzi. Moja ya changamoto, lakini inakuwa resolved au inatatuliwa changamoto hiyo kwa kupata taratibu husika za ambaye muingizaji aliyeingiza bidhaa hiyo kuweza kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Mafanikio mengine ya upande wa ukaguzi, tumepata mafanikio kwenye sehemu hii ya ukaguzi kwa kuongeza uelewa kwa wakaguzi wetu, kuongeza mafunzo mbalimbali ya kuweza kufanya inspection hizo. Kwa hiyo mafanikio hayo ya training mbalimbali ambazo wamepata wakaguzi wetu pia wameboresha ile namna ya ufanyaji wa ukaguzi kwa wakati bidhaa zinapoingia nchini. Kwa upande wa maabara, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kujielekeza kufanya accreditation ya maabara zetu ambazo zipo. ZBS kwa sasa tuna maabara tatu ambazo maabara hizo zina vifaa vya kutosha. Pia kuna wataalamu ambao wana ujuzi wa hali ya juu wa kuweza kupima bidhaa ambazo zinaingia katika maabara. Kati ya maabara hizo tatu tumejielekeza kupata ithibati ya ubora wa maabara hizo kuwa accredited, yaani kujulikana kimataifa kwa zile test result ambazo tunazitoa kupitia maabara zetu hizo. Sasa kwa upande ambao tumefanya vizuri zaidi, upande wa mafuta ya nishati na vilainishi, maabara hii inafanya vizuri zaidi na tuko katika hatua za mwisho za kuweza kupata accredited ya maabara yetu hii. Kwa hiyo hii ni mafanikio makubwa. Tumeanza katika stage zote ambazo tayari tumepitia za kuweza kupata kufuata utaratibu wa kuwa accredited, lakini tuko katika hatua nzuri ya kuweza kufikia kwenye lile lengo letu la kuweza kupata kuwa accredited katika maabara hii ya mafuta ya nishati au ya kemikali. Mafanikio mengine ambayo yamepatikana katika maabara ni upatikanaji wa vifaa. Vifaa vingi na vifaa ambavyo vina uwezo mkubwa wa kuweza kupima bidhaa mbalimbali, vifaa ambavyo hata katika maabara nyingine ambazo za wenzetu katika taasisi nyingine kuna baadhi ya vifaa hivyo hawana, viko hapa tu TBS, ZBS. Kwa hiyo hiyo ni mafanikio makubwa na tayari vinapima kama kupima heavy metal, maabara si maabara nyingi ambapo hapa ZBS Zanzibar zinaweza kupima vitu kama hivyo heavy metals. Kwa hiyo mitambo kama hiyo na vifaa kama hivyo vyenye uweledi kabisa ZBS tunavyo na tunajivunia na vinafanya kazi na tunatoa matokeo mazuri na matokeo ambayo yanaenda kwa mujibu wa viwango husika. Mafanikio mengine ambayo tumeyapata zaidi katika eneo hili la maabara, tumefanikiwa kuanzisha maabara nyingine 4. Maabara hizi ziko katika hatua si za awali, lakini hatua za katikati na kuanza kufanya operation ya vifaa vyake. Tayari tumeanzisha maabara nyingine 4. Maabara hizi tayari vifaa vyake vimeshaanza kufika, na ambao wataweza kuoperate katika maabara hizi tayari tuna mpango nao wa kuweza kuwapatia mafunzo. Uajiri tayari umeshafanyika, umeshaanza process za kufanyika kwa uajiri katika maabara hizi. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kwa upande wa maabara. Tunatarajia kuanza maabara hizi karibuni tu, mwisho kabla ya kumaliza kwa mwaka huu, maabara hizi tunatarajia zitaanza kufanya kazi baada ya vifaa vyote kufika na kuweza kupata mafunzo wale watendaji ambao watakuwa katika maabara hizi. Maabara hizo ambazo zitaanzishwa ni maabara ya ngozi, nguo na ngozi, lakini pia ni maabara ya vifungashio na maabara nyingine ya upimaji wa bidhaa za ujenzi. Tumeangalia kwa upana wake kwa sababu bidhaa nyingi ambazo zinaingia Zanzibar ni za ujenzi, vifaa vya ujenzi. Tunapata tabu sana katika kuweza kufanya uhakiki wa bidhaa hizi zinazoingia, na ni maabara ambayo ni muhimu sana kwa sababu inatumika na kila mtu katika majengo yetu, vifaa tunavyojengea, vifaa vingine pia vya umeme. Kwa hiyo maabara hizi zimeongezeka ili kuweza kuongeza uwezo wa maabara na upimaji katika taasisi ya viwango Zanzibar. Kwa upande wa sehemu ya udhibiti wa ubora, yaani upande wa sehemu ya kutoa alama za ubora wa bidhaa ambazo zinazozalishwa nchini, tumepata mafanikio makubwa. Mafanikio ambayo tumeyapata katika sehemu hii, kwanza kuwasaidia wajasiriamali. Hapo awali tulikuwa tuna shida ya wajasiriamali kuweza kumiti zile requirement ambazo zipo na kuweza kukidhi vile viwango ambavyo vipo, gharama zile kwa ajili ya kuweza kupata alama zao za ubora. Lakini taasisi imeliona hilo ikakaa na kuanza kufanya review ya kanuni yake na baadaye kuweza kuona namna gani ya kuweza kuwasaidia wajasiriamali. Hivyo wajasiriamali hawa wamekuwa sasa hivi ni wako mstari wa mbele kuleta maombi yao, na maombi yameongezeka zaidi baada ya kupunguza zile fees ambazo zilikuwa zinawa kama kikwazo kwao kwa ajili ya kuweza kuwapatia alama ya ubora. Lakini pia faida nyingine tumeipata kwa mbali na wajasiriamali hawa, tunashirikiana na taasisi nyingine ambazo tunafanya kazi za karibu na kuweza kuwasaidia wajasiriamali hawa kuweza kuboresha zile bidhaa zao. Moja ya criteria au moja ya requirement ambao walikuwa wanashindwa kuifikia, vile vigezo kuvifikia ili kuweza kupata alama ya ubora. Hivyo taasisi hizi zimejiunganisha pamoja na kuweza kuona namna gani ya kuweza kuwasaidia wajasiriamali hawa ili na wao kuweza kufikia viwango vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, ili kuweza kupata alama za ubora kwa usahihi zaidi. Lakini tuna mikakati gani tumejiwekea pia? Tuna mikakati ya kuendeleza zaidi. Mikakati yetu ni kuendeleza zaidi ili kuona viwanda vyote vilivyokuwepo hapa vinapata alama ya ubora. Lengo ni kuthibitisha ubora wa bidhaa zinazoingia, lakini pia vile bidhaa zinazozalishwa hapa, hasa zinazozalishwa kuweza kuthibitishwa na kupata alama ya ubora ya ZBS ili viwe vimejulikana na zimethibitishwa. Kuna baadhi ya viwanda vingi vipo vinazalisha lakini bado hawakuwa aware na namna gani wa kuweza kupata alama ya ubora. Pia tumetoa mafunzo mbalimbali katika mafanikio yetu tuliyopata, tumetoa mafunzo mbalimbali kwa watu wenye viwanda kwa kuwatembelea, kuangalia bidhaa wanazozalisha, lakini pia tumewatembelea na kuwapa mafunzo na namna gani ya kuweza kufanya utaratibu wa kuweza kupata hizi alama za ubora kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa.
Mipango ni mingi ya serikali, lakini mipango ni mingi ya ZBS kuweza kufanikisha taasisi kuiondoa hapa ilipo na kuipeleka pengine na kuweza kufanya kazi zetu kwa mujibu wa taratibu zilivyo. ZBS imejipanga, au idara hii ya usimamizi ubora imejipanga kuimarisha maabara zake, lakini pia kuimarisha watendaji wake, kuongeza idadi ya watendaji, kwa sababu hiyo ndio pia ni challenge kubwa ambayo inatuface katika idara hii, sababu ni idara ambayo inahitaji watendaji wengi zaidi ili kuweza kufanikisha hizi kazi ziweze kufanyika kila sehemu, kwa upande wa ukaguzi, lakini kwa upande wa kimaabara, kwa upande wa certification, ni watendaji wachache ambao wapo, lakini kazi bado zinaendelea kufanyika na manufaa tunayaona na faida tunaona. Kwa hiyo tumejipanga zaidi kuweza kuongeza idadi hii. Idara husika tayari imeshaanza utaratibu wa kuweza kutafuta namna gani ya kuweza kuongeza watendaji zaidi katika maabara zetu, katika sehemu zetu za ukaguzi, ili kuweza kuona namna gani ya kuweza kufanikisha hizi kazi zetu ziende kwa usahihi zaidi, lakini tupate mafanikio zaidi katika taasisi yetu na tuweze kuhakikisha kweli bidhaa zinazoingia nchini zina meet requirement na zina meet zile vigezo ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa standard ambazo zinatuongoza na kwa mujibu wa sheria yetu, ili tuwalinde Wazanzibari na wananchi wote kwa jumla ambao wanatumia bidhaa hizo zinazoingia nchini kwetu, lakini pia zile ambazo zinazalishwa ndani ya nchi yetu, ili waweze kuzitumia wakiwa katika hali ya usalama na kuweza kupata kile ambacho wanakistahili na thamani ya kile ambacho wanakinunua iweze kuonekana na ubora wake uweze kuonekana. Kwa maelezo zaidi, ili kuweza kupata taratibu zote za uingizaji wa bidhaa nchini, lakini pia kupata taratibu za namna gani ya kuweza kupata ithibati ya ubora wa bidhaa zinazozalishwa nchini, pia kuweza kupata vipimo vilivyo sahihi, kwa sababu vipimo pia tunapima kwenye maabara zetu kwa watu binafsi ambao wanaweza kuleta vipimo products zao na kuweza kupimiwa na kupata majibu kujiridhisha kama product hiyo iko katika kiwango husika. Kwa hiyo tunaomba yeyote ambaye atahitaji huduma zetu, tunaomba atembelee katika website yetu ya www.zbs.go.tz. Asante sana.